Jina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Joshua Mwangasa. Mimi ni mkuu wa kitengo cha Cyber Crime makao makuu ya Jeshi la Polisi. Tumekuja hapa leo kwa ajili ya kushirikiana na wenzetu wa taasisi ya Punjani kwa ajili ya ufunguzi huu wa center ya Cyber Security. Kwa sisi kama kitengo cha Cyber Crime Jeshi la Polisi, sisi ni fursa yetu kubwa sana kwetu kwa sababu hii ni sehemu mojawapo ya kuweza kupata ujuzi na kujengea uwezo wa watendaji wetu. Kwa hiyo ukizingatia sasa hivi cyber security ni changamoto kubwa dunia nzima. Kwa hiyo kama tunapata wadau kama hawa ambao sasa wako tayari kujitolea tena bure, kwa hiyo tunaona kwamba ni fursa kubwa sana sisi kwetu sisi. Si kwa jeshi la polisi peke yake, lakini hata kwa wananchi wote, kwa sababu watafunza jinsi gani ya usalama mtandaoni. Kwa hiyo hii mimi nasema kwamba ni fursa kubwa, na sisi kama jeshi la polisi tuko nyuma yao kuwapongeza, kwa sababu jambo ambalo walifanya ni jambo ambalo wanataka kuliweka sasa nchi kwenye usalama zaidi wa kimtandao. Kwa hiyo tuwapongeze sana kwa hii hatua kubwa, na sisi tuko nyuma yao, na sisi vile vile tumepata nafasi ya kuweza kuleta watu wa vijana wetu kama 30 ili nao waweze kujoin haya mafunzo, waweze kupata mafunzo. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa na tunasema hongera sana kwao.
Okay, labda kwa sasa hivi sasa hali ikoje nchini hasa kwenye swala zima la cyber crime? Maana tunaona watu wengi wakiwa na tatizo hasa hilo linalohitaji kufuatiliwa kwa cyber crime inakuwa bado ni changamoto sana kwa jeshi la polisi. Mlolongo unakuwa bado ni mkubwa. Hali ikoje?
Hali nasema iko sio mbaya, kwa sababu unajua hii changamoto ni kwamba teknolojia inabadilika mara kwa mara, na kama jeshi la polisi limewekeza sana kwenye eneo hili. Si kitengo cha cyber crime tulianzisha mwaka 2006 baada ya kuona kwamba kuna model operandi mpya ambazo zimetokea. Kwa hiyo mkuu wa jeshi akaamua kuanzisha kitengo maalum kwa ajili ya kukabiliana na uhalifu. Lakini vile vile tumeenda ku extend kwenye mikoa, kwenye level ya mikoa tumepeleka wataalamu wachache, angalau sio wa kutosha, lakini wapo kule ambao ni wawakilishi wetu. Lakini vile vile afande mkuu wa jeshi anaelekeza sasa kwamba tuende tukatanue service kwa ajili ya kuweka hizi kanda zone. Kwa hiyo baada ya kutegemea labda makao makuu ya polisi peke yake ndio ihudumie kila kitu, sasa hivi tunaenda kutanua wigo kwa hizi kanda. Sasa hivi tuna kanda sita. Kuna kanda sita ambao ni Mwanza, tutaweka Mbeya, itahudumia mikoa yote ya kanda huko ya Mbeya. Kanda ya Ziwa tutaweka pale Mwanza, na vile vile tutaweka kule Arusha. Lakini vile vile tutapeleka Zanzibar, kwa sababu Zanzibar tunaona kwamba kuna utalii na kila kitu, kwa lazima tuwekeze sana nguvu kule. Kwa hiyo ni plani kubwa ambayo ya jeshi ambayo inataka sasa ifanye kwenye eneo hilo ili kuweza kukabiliana na huu uhalifu kwa asilimia kubwa sana. Lakini vile vile tuna wataalamu wetu wa kutosha ambao sasa hivi afande mkuu wa jeshi anapeleka wataalamu wengi sana kwa ajili na kusomesha nje na ndani. Kwa hiyo nguvu ni kubwa sana.
Wadau wengine kama hawa kwa hiki kitu ambacho leo wamekifanya.
Kwa wadau kama hao, wito wangu mwingine kwamba sasa wazidi kuongeza nguvu kwenye eneo hili, kwa sababu hii ni nchi yetu. Tukiwa salama wote tutakuwa salama na tutafaidika. Kwa hiyo hata uchumi nao utakuwa zaidi, kwa sababu kila kitu sasa hivi kinategemea sana teknolojia. Kwa hiyo tukiweka usalama zaidi kwenye cyber space, na maana tunaenda kuwa na uchumi mzuri sana na kuwa salama. Kwa hiyo hata wawekezaji nao watakuwa wengi sana, watakuja kwa sababu Tanzania itakuwa salama kwenye cyber space. Kwa hiyo nashauri sana wadau wengi sana, hebu watie nguvu sana kwenye kuwekeza kwenye upande wa cyber security. Asante.